Jeshi la Polisi na magereza sasa wanajielekeza kwenye miradi mikubwa ya kimaendeleo. Na wakati fulani nilikuwa najiuliza, huwa nikitembelea magereza na nikalinganisha na mapolisi walivyo, huwa najiuliza hivi mishahara ya magereza huwa ni midogo kuliko ya mapolisi au inakuwaje? Maana unakuta wakati fulani magereza afya zao hazijakaa kaa vizuri. Lakini nilikuwa nafikiri kwamba hawa wanajitesa wenyewe. Wana maeneo makubwa sana ya uzalishaji na wana rasilimali watu wanao kule ndani. Kwa hiyo naona sasa ni wakati mwafaka wafanye kazi ya kutafuta hela kwenye maeneo yao. Naona miradi mikubwa mikubwa inakuwepo na polisi nao wamejiongeza, sasa wanafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika vitengo ambavyo nimeviona wamepunguza sana makosa wenzetu wa polisi, lakini kuna jambo moja naliona natakiwa kufanyia kazi. Mabodaboda wetu kwenye maeneo mengi, ukiangalia kwenye vituo vya polisi vingi sasa, yani pikipiki zilizoko pale utafikiri ni mtama au mahindi yaliyovunwa kwenda kuweka kwenye maeneo hayo. Unajiuliza mara mbili mbili, ni kitu gani hiki? Ni jambo gani lifanyike sasa la maana ili kupunguza makosa ya pikipiki haya ya bodaboda, at least wafanye kazi wale vijana. Kwa sababu bodaboda hawa wananunua pikipiki kwa ajili ya kufanyia kazi. Sasa pikipiki nakamatwa leo anakimbia na iacha, nakamata leo anakimbia na iacha. Hapana, mimi nadhani waziri na kamanda Sirro lazima mfike wakati sasa mliangalie hili jambo. Kama ni mafunzo yatolewe ya kutosha kwa bodaboda, kama ni makosa ya kawaida tuangalie namna gani tunaacha zile pikipiki. Haiwezekani vituo vya polisi vyote sasa vikashindwa kuweka mahabusu, sasa mahabusu yaliyoko pale ni pikipiki. Hiki kitu inaleta walakini. Nafikiri kwamba ni bora sasa twende tukaangalie kwamba namna gani tunafanya jambo hili liwe zuri. Lakini nimeangalia swala la NIDA. NIDA ni tatizo. Sasa najiuliza mambo mawili. Aidha viongozi walio kwenye sekta ya NIDA wana uwajibikaji mdogo, au kuna walakini pia mapungufu mengine ya kifedha kama anavyosema watu. Lakini haiwezekani, kwa sababu mimi kwenye eneo langu la jimbo kata zote za kwangu zinalalamika juu ya NIDA. Watu leo wananipigia simu, niombee NIDA, mimi sijapata, simu zimefungwa. Sasa tunataka kuangalia hili tatizo la NIDA likoje. Waziri, naomba ulifuatilie ili tuweze kuona tukoje tunamaliza tatizo, kwa sababu hili jambo ni jambo nyeti sana katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima tuangalie namna gani tunalitatua ili vijana wetu na wananchi wetu kwenye maeneo mbalimbali wapate nafasi ya kutumia simu zao vizuri. Wengine wamefungiwa mpaka leo hawajapata jambo la kufanya. Mheshimiwa Naibu Waziri, tumezungumza kwenye maeneo ya ujenzi wa vituo, nyumba za polisi. Kwa kweli ilifika wakati fulani huwa najiuliza, polisi ukimtazama kawaida akikukamata unaweza ukadharau. Ukasema huyu naye labda anatafuta hela au anapenda rushwa na nini. Lakini ukijiuliza hivi leo kama hamna polisi katika nchi yetu inakuwaje? Hivi leo mimi naweza nikalala pale au mtu mwingine, hata kama mimi nina nguvu kiasi gani, mtu ananitukana tu barabarani, namuogopa kumpiga kwa sababu polisi yupo, namuogopa kumnyang'anya mali yake kwa sababu polisi yupo. Kwa hiyo polisi ni watu muhimu sana katika nchi yote duniani hapa. Kwa hiyo cha msingi tuwajengee mazingira mazuri ya kuwajengea nyumba. Hasa polisi analala nje, mazingira yake ni machafu, hata madini yake yanakufa. Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kwenye hii awamu ya tano, kwa kweli shughuli za hali ya kuwajengea polisi nyumba za kuishi zimekuwa kubwa sana. Nimeangalia bajeti hapo inavyoenda vizuri, lakini tuendelee kuhimiza magereza wapate nyumba, polisi wapate nyumba. Kwenye eneo langu la Bunda kuna kituo cha polisi Nyamswa cha miaka hii ya chifu, kingine kinaitwa Mgeta. Naibu Waziri ulikuja pale ukakiangalia kile kituo, hali yao ni mbaya, ukatuahidi tuletea nyumba pale za kujenga, ukaahidi tunatoa hela. Sasa naenda kumaliza temu ya ubunge, hela sijaona. Sasa hii maneno gani haya tena? Sasa naomba Mheshimiwa Waziri, eneo la Nyamswa, kituo cha Nyamswa cha polisi na kituo cha Mgeta, muipelekee hela ili waweze kujenga vituo pale, wajenge vile vituo vya polisi na wenyewe waishi kama polisi wengine wanapojengewa nyumba. Kwa hiyo naomba hili nalo tulichukue liende kwenye nafasi yake. Mheshimiwa Naibu Waziri, humu ndani hatuwezi kuzungumza bila kuzungumza swala la corona. Lakini kabla naibu Spika, lakini kabla ya corona nilikuwa naona dada yangu pale anang'ang'ana mambo ya helikopta. Helikopta ya polisi ni sehemu ya ulinzi wa polisi. Mimi najiuliza, hivi kweli kama sasa Wanchari na Wanchoka wanapigana kule Tarime, hivi Sirro atatembea na gari kutoka Dar es Salaam mpaka Tarime kweli?
Mheshimiwa Waitara, Mheshimiwa Getere, huo mchango umeondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge.
Hivi ni maneno gani haya?
Kwa hiyo ukianza hapo mtu hataelewa ulipoanzia ni wapi.
Nilitaka kumpasha tu kuelewe kwamba polisi ni sehemu, helikopta sio sehemu ya kutembelea, ni ulinzi ule.
Mheshimiwa Getere, Mheshimiwa Getere, tuelewane kwanza.
Mheshimiwa Naibu, naam.
Tuelewane kwanza.
Nimetoa haya maneno.
Hiyo habari unayoijibu haipo kwenye taarifa rasmi za Bunge.
Nimetoa naibu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka nizungumze swala la corona.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais, jana ametoa maelezo. Maana kulikuwepo rais atoke nje atoe maelezo, jana ametoa maelezo. Ametoa maelezo ya kutosha na nimpongeze rais. Kusema kweli kuna watu mnawazawaza humu, lakini ukweli niwahi kusikia kauli ya Mwalimu Nyerere anasema katika taifa hili la Tanzania kuna viongozi wazuri kabisa waadilifu na wenye maono. Mimi nikawa nijauliza wapo kweli? Mbona tumebaki na wapiga dili? Kumbe Rais Magufuli naye yumo humu ndani. Anafanya kazi ya maono ya kuona mbali. Amekwepa mtego wa lockdown, mtego ambao umewashinda wengi. Rais wa Marekani pamoja na wababe wake wamemshinda, India wamemshinda, China wamemshinda. Leo Marekani wametoka nje, wanasema tunadai uhuru, hataki kufungiwa ndani. Wametoka nje, imeshindikana. Lakini rais amekaa na mawazo yake na maono yake, ametukinga na lockdown. Watanzania wanyonge leo wangekuwa wamekifia ndani. Watu wanaovuka kwa mfano maeneo ya kwetu kule ndani, sisi hatujafika kiwango. Kuna watu kwenye nyumba moja ndio unakaa pembeni yake kuna mbuzi, kuna kuku, kuna nani. Unaweka lockdown humu ndani. Mimi nakufa na ng'ombe zangu humu ndani, hivi inakuwaje? Ingekuwa polisi ni hali mbaya. Leo South Africa leo yule Rais Ramaphosa anasema ataongeza polisi 73,000 walinde watu wa lockdown. Hivi sisi tunaweza hiyo kazi? Kazi ya kulisha Watanzania milioni 6 wa Dar es Salaam tunaweza? Rais ametuepusha na jambo la lockdown. Ni rais mwenye maono, tumpongeze kwa hilo. Watu wanajiuliza, madaktari duniani, kwamba ni lini lockdown itaisha. Watu wanajiuliza ni lini virusi vya corona vitaisha. Kama haviishi, lockdown ni nini? Sasa ndio mambo, lakini rais ameona mbali, watu wameona mbali. Ametuambia habari ya barakoa, tumeona nchi nyingine zina kinga. Kwa hiyo amezungumza mambo mazito, tunampongeza kwa rais kwa jambo hilo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.